Hello dear friends, welcome again to my channel, is me Teacher D. Kama ndo mara yako ya kwanza unatembelea hii channel, ni kuomba usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Leo kuna tangazo la ajira. Hii ni tangazo la nafasi za wahudumu wa afya ngazi ya jamii. Wizara ya Afya ikishirikiana na TAMISEMI imetangaza ajira kwa wahudumu wa afya. Sasa nahitaji nikusomee, ni watu wengi sana wanahitajika, very very many. Kwa hiyo kama utakuwa interested na ajira na maelekezo hayo utakuwa una update nayo, basi naamini utapata nafasi. Nasema Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Afya na Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI imetekeleza mpango jumuishi wa hudumu wa afya ngazi ya jamii nchini. Kupitia mpango huu, serikali imeweka utaratibu wa kuwapa wahudumu wenye sifa zilizowekwa kutoa mafunzo kwa watumia wahudumu wa afya ngazi ya jamii katika utekelezaji afua jumuishi za afya, lishe na ustawi wa jamii, ambapo mpango unahitaji wahudumu wawili, yaani mwanaume na mwanamke kwa kila kitongoji au mtaa. Sasa katika kutekeleza mpango huu, Wizara ya Afya kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI inawatangazia wananchi kuwa mpango huu kwa awamu ya kwanza utaanza katika mikoa 10 na halmashauri 2 ya kila mkoa kama inavyoonekana katika jedwali. Sasa kwa mkoa wa Geita kuna Geita TC, Bukombe DC, unaona wanahitajika jumla ya watu 900. Kwa hiyo mkoa wa Geita kuna nafasi za ajira 920. Kwa mkoa wa Kagera upande wa Bukoba MC na Biharamulo DC kunahitajika watu 872, 878. Kwa upande wa Kigoma Buhigwe na Kakonko DC panahitajika watu 1062. Kwa upande wa Lindi kuna Lindi MC pamoja na Lindi au Mtama DC panahitajika watu 1724. Kwa upande wa Mbeya, Mbeya CC na Busokelo DC panahitajika jumla ya watu 836. Lakini upande wa Njombe kuna Makambako TC pamoja na Njombe TC panahitajika watu 746. Kwa upande wa Pwani yani Kibaha TC na Rufiji DC panahitajika watu 480. Upande wa Songwe kuna Tunduma TC pamoja na Ileje DC panahitajika watu 774. Kwa upande wa Tabora kuna Tabora MC na pamoja na Nzega TC jumla panahitajika watu 966. Kwa upande wa Tanga Handeni TC pamoja na Tanganyika City Councillors panahitajika watu 482. Jumla ya watu wote panahitajika watu 8900. That is very amazing. Yaani idadi ni kubwa mno. Ajira kwa watu 8900. I'm not sure if kama uta apply unaweza ukakosa hapa. Aidha, utekelezaji wa mpango huu utaendelea kwa awamu katika mikoa na halmashauri zote Tanzania bara. Kwa hiyo yani kuna ajira nyingi sana zinakuja sasa. Wananchi wenye sifa stahiki ndani ya miaka 10 iliyoonyeshwa katika mikoa 10 iliyoonyeshwa katika jedwali hapo awali wanahimizwa kuomba nafasi za wahudumu wa afya ngazi ya jamii katika mitaa, vitongoji vyote ndani ya halmashauri zao. Maombi yote yawasilishwe kwa wakurugenzi wa halmashauri ambao watasimamia zoezi la kuwachagua wahudumu wenye sifa miongoni mwa waliotuma maombi kwa kuzingatia miongozo iliyotolewa. Sifa za waombaji sasa. Muombaji anatakiwa awe na kitambulisho na utambulisho rasmi kama vile kitambulisho cha NIDA au hati ya kusafiria, leseni ya udereva, kitambulisho cha mpiga kura. Awe amemaliza elimu ya sekondari angalau kidato cha 4 na awe na cheti cha kuhitimu leaving certificate. Awe ni mkazi na kwa sasa anaishi kitongoji au kijiji mtaa husika. Awe anafahamu lugha, utamaduni, mila na desturi za jamii husika. Akubalike kimaadili na kitamaduni na jamii husika, right? Tukimaliza hapo tunakuja kwamba asiwe na historia ya vitendo vya uhalifu ikiwemo unyanyasaji wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto. Awe na moyo wa kujituma, mchapakazi na mwenye hali ya Kutumikia jamii, awe mwaminifu, mwenye uwezo wa kuweka taarifa za mtendaji kuwa siri, awe na utayari na uwezo wa kufanya kazi katika kitongoji au mitaa husika, na awe na umri usiopungua miaka 18 na usiozidi miaka 55. Umeona? Kwa hiyo hakuna mtu anaweza kukosa. Mwanafunzi wa kidato cha nne tu anaweza kuapply hizi nafasi. Maombi yawasilishwa ofisi ya mtendaji wa kata yakiambatanishwa na barua ya maombi ya kazi yaliyoandikwa kwa mkono na kuweka saini ya mwombaji, nakala ya cheti cha kuhitimu kidato cha nne na leaving certificate, picha mbili za passport, maelezo binafsi, CV ikionyesha umri, anwani kamili, namba za simu za kiganjani pamoja na anwani. Kwa hiyo maombi yanapelekwa kwa mtendaji. Mwisho wa kuwasilisha maombi haya ni wiki 2 tangu tarehe ya kutolewa tangazo hili. Maelekezo zaidi yanapatikana kwa kupitia ofisi za watendaji kata husika. Kumbuka limetolewa leo tarehe 6 mwezi wa 4 2024. Kwa hiyo unaweza kuapply hapo na ukapata nafasi. Thanks for watching. Kuna nafasi za ajira about 8900. Kwa hiyo ni nafasi nyingi sana na katika kila kata kama zilivyoorodheshwa hapo. Kwa comment unaweza uka comment kwa swali lolote, lakini zaidi tembelea peji za Wizara ya Afya pamoja na TAMISEMI ambapo tangazo hili linapatikana kwa maelezo zaidi. Thanks for watching. See you next time with me Teacher D. Bye bye.